Naam, ebana, leo FAZOH Online Media inakuletea zile taarifa ambazo zimetrendi sana siku ya leo. Nikukumbushe tu kama huja subscribe kwenye channel yetu, pia usahau kushare ili wengi wapate taarifa kamili ambazo tutakuwa tunakuletea kwenye FAZOH Online Media. Ebana, leo tunakuletea hii hapo ambayo inahusiana na Tundu Lissu akiwa kwenye kampeni siku ya leo kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Boma tupo! Asante sana Boma, asanteni kwa mkutano huu, asanteni kwa kuja. Sasa ndugu zangu wa Boma, mie mnanifahamu au sio? Mbaya wao kaja. Sasa mwaka uchaguzi uliopita walikuwa wanamuonea sana mzee Lowassa, mara wanampigia pusha majukwani. Sasa mwenyewe kaja, simuona ameanza kupiga magoti mpaka kufikia wiki ijayo nataka alale kabisa hivi, aombe kura anagaragara hivi, sawa sawa. Wanapepeta, wana fanya kampeni siku mbili, inabidi aende gereji kukarabatiwa. Akitoka gereji anapiga siku tatu, anarudi kwenda kukarabatiwa, wanampungia upepo hivi. Siku mbili gereji, mwenyewe na kamguu kangu na dunda. Tangu nimeanza nimesikia nimepelekwa gereji, wakaba vibaya. Sasa ndugu zangu wa Hai, kwanza naomba sana niwashukuru kwa yote, niwashukuru kwa yote ya miaka hii mitatu. Yatokea mambo mabaya sana, nayafahamu, lakini sala zenu, maombi yenu, misaada yenu na msimamo wa mbunge wenu na msimamo wa kaka yenu na msimamo wa mwenyekiti wetu, niko hai leo. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kama Freeman Hai. Niwashukuruni watu wa Hai kwa kuzaa hili jabali la siasa za Tanzania. Naomba mfikirie tu, nimeuliza hili swali Machame muda mfupi uliopita. Nimeuliza, hebu naomba mfikirie, fikiria muda mfupi, hii Tanzania ingekuwaje bila Chadema? Jaribu kuifikiria Tanzania isiyokuwa na Chadema ingekuwaje? Inafikirika? Unaweza ukaifikiria? Sasa fikiria Chadema isiyokuwa na Freeman Aikaeli Mbowe katika hii miaka karibu 15 ambayo amekuwa mwenyekiti. Inafikirika? Mahali ambapo tupo leo na mahali ambapo tutakuwepo kuanzia tarehe 29 ya wiki ijayo, kwa kiasi kubwa ni kwa sababu ya huyu mtoto wenu, kwa sababu ya huyu kaka yenu, kwa sababu ya huyu mbunge wenu. Kwa hiyo niwashukuruni sana watu wa Hai kwa kutuzalia kwa zawadi hii kwa Tanzania, sawa sawa. Na ndiyo maana ya mateso yote ambayo ameyabeba, ndiyo maana ya fujo yote ambayo amefanyiwa, ndiyo maana ya maumivu yote ya kiuchumi, ya kimwili.